Alafu we Rina, nataka niongee na wewe eh? Mama yako anapigwa mpaka anapigwa anaharibiwa namna ile, we unakwepa uko wapi Rina eh? Si ufurukute umsaidie mama yako, mbona upigani kwa ajili ya mama mdogo? Una shida gani wewe? Yaani umekuja kuungana na hawa ambao wanampiga vita mama yako, wakati mama yako akipata mali na wewe mwenyewe unakuwa umepata. We Rina ni mtu wa aina gani? Au unapenda yale maisha ambayo mnaishi kule kijijini? Umetumwa Rebeka, umetumwa na kuuliza Rebeka. Sikiliza nikwambie, kama mama ameshapandikiza mzizi wa chuki ndani yako, shauri yako yatakayo kuja kukukuta katika hii nyumba, mimi sitokuwepo na mimi sihangaiki na mtu, kwa sababu mimi niliondoka kwa baba yangu. Nilivyoenda kwa baba yangu, kwanza sijui hata nilifikaje hapa tena, nikarudishwa hapa. Mimi siwezi kuungana kwa ajili ya kupigana na watu ambao nisiojua ugomvi wao ni nini. Sasa napiganaje? Wakinivunja, wakaniua, si bora nirudi kwa baba yangu nikaendelee na mambo mengine? He? We kama umekuja unamfatisha mama, mi nakwambia shauri yako, mimi sipo kabisa, sipo na wewe. Rina, mi sijui wewe ni mtoto wa aina gani. Mimi dada yako nimekuja tayari kwenda kupambana, niko vitani hapa. Unajua tukiwa wengi katika hii nyumba wa familia moja, tunakuwa tunaikiana siri na tunapanga mipango yetu vizuri na tunawamudu bwana hawa eh? Yaani huyu Sister Du na huyu mfupi tushindwe kweli? Hebu tuende Rina, wacha mambo yako yaje. Unajua mama yako akipata mali na sisi sote tumepata. Mali gani hizi? Mali ni za kwako kwani? Yaani umekuja kukaa na wewe unapigania mali za watu eh? We kwani usitafute za kwako? We si uliolewa we? Kwa mume wako ukupata mali? Mbona umekuja kutafuta mali kwa mamako mdogo? Shauri yako. Nyie jazaneni ujinga na mamako mdogo, yatawakuta mambo. Na mimi Rina nitakuwa nimejitoa, nimeenda na shughuli zangu. Kwaheri. Hii vita inabidi nipambane mwenyewe. Nikikitegemea hiki kitoto cha mamdogo eti Kirina kikapamba kenyewe nyoronyoro, utasema akili kweli, upewe lesi mbili kweli ndo awe hivi anenepe? Ha, si tunakula ugali mkubwa na mboga ya kutosha. Hapa wanakula vitu vya ajabu ajabu, yaani kaugali unapimiwa kwenye kibakuli kweli. Haya maisha mimi nitayaweza? Si hata nishinda mimi niondoke nirudi kwetu. Kumbe bora kule kijijini kwetu tunakula mavyakula, tunakula mpaka mtu unachoka. Yaani ukilala ukijazia na maji kitumbo kinakuwa bwi bwi. Sara, mi naona kama nitaondoka kwa sababu wewe nimesha kuamini. Kuna programu ambazo tulikuwa tunapanga mimi na mpenzi wangu kwamba nikasome Australia. Naona sasa mambo yanaelekea kunyooka. Kwa hiyo mimi maadam nimesha kuamini na naamini huu mziki unauweza, mi nakuachia uendelee nayo. Lakini kila kitu kitakachotokea mimi nitataka uwasiliane na mimi na nitakuachia mawasiliano yangu yote ya namna gani ya kuweza kuwasiliana na mimi. Na nikifika pia kule nitakutafuta. Kwa hivyo basi, uwe mwangalifu na uwe makini na hawa watu, kwa sababu ukilala tu mara moja hawa watu watakuzidi akili. Na huyu mama usimwone eti kwa sababu ameumia ukafikiri kwamba ataogopa. Huyu hana hata lepe la uoga, yaani huyu ni kupambana naye mpaka kieleweke. Hata hivyo Chantel, mi sioni haja gani ya wewe kuendelea kuwepo hapa, uache kufanya mambo yako. Wewe endelea na mambo yako, mimi hawa na wamudu wote na nitawaonyesha kwamba mimi ni mwanamke na nusu. Yaani mimi najiweza na ninaweza kujibeba na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunipelekesha. Na Dorian akirudi katika akili zake za kawaida, usiwe na shaka, pia nitakutaarifu ili uweze kuongea na kaka yako, kwa sababu mimi nikimweleza na huyu mwanamke kama tayari ameshamwingia katika akili yake, ina maana Dorian atashindwa kunielewa, na namjua kaka yako jinsi alivyokuwa na kichwa kigumu. Kwa hiyo utanisaidia wewe kuweza kuzungumza naye na mimi nitamwelezea namna gani ambavyo ilivyokuwa. Sina shaka na hilo. Mimi unavyonijua, mimi natamani sana hata leo angepata akili ili tuweze kumaliza mambo haya. Ningekuacha wewe katika familia ya kakaangu. Najua hata mtoto wa kakaangu Imelda ataishi katika mikono salama kuliko huyu Bikizee. Bikizee yani yeye ni kujiwaza yeye na familia yake. Hebu angalia huyu aliyekuja. Huyu sijui ndo Rebeka, sijui ndo nani. Yaani mtoto anapupa yule, anapupa. Nikajua kumbe mtoto mdogo, kumbe mwenyewe alishaolewa na akaachika. Jamani, kwa hiyo kakimbilia kwa mamake mdogo tajiri, haje ale vyovyote, haje aishi na mamake mdogo. Haya si majanga mengine, haya si matatizo mengine jamani. Shanteli bwana, hawa hata wasikutishe hawa.
Yaani hiyo pupa yake itaisha, maanake ana kiranga, yaani ana kiranga ambacho sijawahi kukiona, na hajajua moto ambao amekutana nao ni moto wa aina gani. Lakini hiyo isikutishe, we nenda tu na shughuli zako, wala usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Na huyo Imelda hakuna mtu hata mmoja hata wakumgusa hata kope, na kuhakikishia Chantel mpaka utarudi, ili mradi tu usikae muda mrefu, huo unakuja kuwasalimia ndugu zako, wajue na wewe upo Chantel, na unajua Imelda amekuzoea wewe kama shangazi yake, asipokuona mi najua kwamba ataumia na roho. Hilo nalielewa kabisa Sara, na ndo maana nataka nikifika kule nikiwa na makazi ambayo ni mazuri na naelewa ni ya uhakika, nije nimchukue Imelda, kwa sababu mimi sitaki kumwacha shangazi yangu nyuma, unaelewa? Kwa sababu hata kule nako ataishi mazingira mazuri, atajuana na watu wengine, atakuwa anaishi kwa kurelax na kwa kuenjoy. Yani cha msingi mimi ninachotaka ni hizi mali za kaka yangu zisianze kutapanywa tapanywa, kwa sababu zikitapanywa tapanywa ni vizuri mimi nikajua, kwa sababu mi najua namna gani ya kuenda kusimamisha kule kwa mwanasheria, na nina kila haki ya kwenda kusimamisha kule kwa mwanasheria, kwa sababu mali hizi ni za Imelda na sio za mtu yoyote. Usijali kuhusiana na mali, hakuna mtu ambaye atagusa hizi mali, na nitasimama kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kila kitu kimeanguka mikononi mwa Imelda. Labda itokee, labda nife. Sawa basi, mimi nimekuelewa na nimefurahi sana kweli kuweza kupata ushirikiano wako Sara, kwa sababu bila wewe mimi sijui ningekuwepo wapi Sara, lakini Mungu alikuleta wakati sahihi. Labda alitaka uje katika hii nyumba kama mfanyakazi, lakini baadaye uje uwe kama mke wa Dorian. Mimi nafurahi kukufahamu Sara, nafurahi sana. Na chonde chonde, ndugu zetu watakapokuja msiache kuwapokea vizuri, wasije wakajua kama sisi tunawatenga. Kumbe tu kaka Dorian hayuko katika akili zake za kawaida na mke wake aanze kuwanyanyasa au ndugu zetu. Kwa hiyo Sara, mi naamini hapa patakuwa kama ni nyumbani, ni nyumba ambayo ina furaha, ni nyumba ambayo yani ina kila aina ya baraka, si ndio? Ama unasemaje? Chantel, kwa hilo lisikupe shida kabisa. Mimi naelewa kabisa vizuri mazingira namna gani ambavyo familia yenye amani inatakiwa iwe. Amani ni kitu cha msingi sana, kwa sababu hata mimi nilikosa amani katika familia yangu, na ndio maana nikawa nahangaika hangaika. Na chanzo cha kufika hapa yawezekana kweli kama unavyosema ni Mungu. Mimi kwanza nilikuwa sipendi kufanya kazi majumbani kwa watu, lakini shida ndizo ambazo zilizonifikisha hapa nilipo. Kwa mimi naamini hii nafasi ambayo niliyoipata siwezi kuichezea, na nikipata nafasi ya kuweza kuwa na Dorian katika akili zake za kawaida, naamini kwamba mambo yatakuwa tu ni kama kawaida na hakuna kitu chochote kibaya kinaweza kikatokea. Hilo sina shaka nalo kabisa Sara, na mimi nakuamini tena, naamini na kila kitu ambacho kinatoka katika mdomo wako. Naamini kwamba unaweza ukaipigania na kuipambania hii familia. Wewe ni mama, ni jemedari na ni mwanamke ambaye unaweza ukamwongoza vizuri kaka yangu, na ndio maana mimi nataka Dorian aweze kurejea katika akili zake ili wewe uweze kuchukua usukani na huyu bibi kizee tuweze kumtoa huku ndani, kwa sababu tusipomtoa bado litakuwepo ni tatizo, na mimi sitaki tatizo katika ndani ya nyumba ya kakaangu. Wewe Rebeka, umefikia wapi katika ile mipango yetu? Ama ulikuwa unanipamba tu, unanipamba tu eh? Hebu nieleze umefikia wapi? Kuna chochote ambacho umeona unaweza ukafanya kwa haraka ambacho kinaweza kikanisaidia? Ama na wewe unatoatoa tu macho? Yaani wewe ninavyokujua, yaani huku jikoni sasa hivi ubanduki, ni chakula tu, ni chakula tu. Rebeka, angalia mbele, angalia kitu ambacho kimekuleta hapa. Mimi nimekuambia ukiweza kufanya hiyo shughuli yangu kwanza ndo utaweza kuishi hapa, lakini kama huwezi, Rebeka, nakuona ukiondoka na kurudi nyumbani kwenu, kwa sababu mimi siwezi kukulisha wewe nikamlisha na Rina nikawapigania wote. Umesikia Rebeka? Lakini ukipambana kama mwanamke wa shoka, mimi nitakuchukua na tutakaa wote hapa. Mamdogo na wewe, mimi najaribu kufanya kila njia. Nilikuwa najaribu kumweleza Rina ili tuweze kupambana. Unajua tukiungana kama familia wote watatu, mi nakwambia hawa mbuzi hawawezi kutushinda hawa. Yaani mama mdogo, hawa kama punda, yani tungewaendesha kama zile punda namna tunavyoziendeshaka kule kijijini. Mama mdogo, lakini Rina amekataa. Rebeka, ndo maana nilikuambia kwamba wewe dawa haujatumia, kwa sababu Rebeka aliyekuambia umfuate Rina ni nani? Rina yule anaweza akatoa siri zetu.
Sisi tuko vitani, unawapa upande wa pili mbinu zetu. Sina maana watatumaliza kwa kutumia mbinu zetu. We Rebeka, tumia akili. Ndio maana nikakuuliza dawa zako umetumia, kwa sababu naona hiyo kichwa yako na wewe sio mzuri kabisa. Unaweza ukaja ukaniletea matatizo. Umesikia we Rebeka? Unatakiwa uwe kama polisi ambaye uko vitani bwana. So unakuja unajipendekeza jipendekeza tu. Ujipendekeze kwa ule Rina. We yule mwache wewe, yule nina dawa yake inatokota jikoni toko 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 toko, hajajua tu. Mamdogo, ama unataka mimi nimnyonge dada yake na Dorian? Nianze kwa kumnyonga, halafu huyu Sara ataogopa. Ama mamdogo unasemaje? Nani kikinyonga kile? Yaani dakika 2 tu kitakuwa kimeshapumulia mashine. Wewe Zuzu, wewe Zuzu, wewe Zuzu, Zuzu, wacha uzuzu wewe. Ukimnyonga dada yake na Dorian, si tutafungwa wote sasa? Ama ndo maana nimekuambia wewe unaweza ukaniletea matatizo. Rebeka, kabla haujafanya kitu inabidi uje unieleze mbinu zako niweze kuzijua, kwa sababu hiyo kichwa ni kama petroli imeingia huko ndani, imechanganyika na ubongo. Hivi hiyo kichwa kweli ina ubongo ama umebeba kichwa kubwa kubwa tu inatembea bila ubongo? Yaani kama kuna kitu ambacho kinakuendeshaga na remote. Rebeka, umnyonge tena mama.